It's Operation Creativity, tunakupeleka mbali. ICTV media yetu, kila dakika ni mpya. Unajua UIC, tuko juu, tuko mbele, tunaangaza, tunaleta mabadiliko. Pamoja tupo tayari, tunazidi kupaa. IC Media, nafasi yako kwenye dunia.
Wapenzi watazamaji wa IYC Sign TV, kwa majina mimi naitwa Anna, natokea Twin Falls, Idaho, na kwa siku ya leo tuna mtu fulani, mtu wa mpya mpya ambaye si wenyewe hajawahi kumuona, so nitataka kumpashia yeye nafasi ili ajitambulishe na tujue zaidi kuhusu yeye. So karibu.
Kid Boy aka Nyoka Boy Kakangosha. Kwa majina ambayo tuseme nilipewa na wazazi naitwa Mbili Chitembe. So niko hapa katika TV za IYC Sign, vitu kama na hivyo hapo.
Okay.
Yeah.
So tuko maswali kidogo hapa kuhusu wewe binafsi, tumeshasikia jina lako tayari, so tunapenda kujua like kazi binafsi ambayo unafanya. Tunajua kama Marekani kuna mishemishe nyingi, makazi ya company, manini na nini. So kuhusu kwa sasa hivi unatumika company gani au ndio uko busy na kazi za muziki?
Yeah, mimi fani yangu katika maisha yangu, fani yangu ni kazi ya music. And then unajua nchi ambayo tupo ni nchi ya watu, lazima uingie kwenye company, company inafanya, lakini pia ambayo tuseme kazi ambayo najishughulika sana ni nani, ni muziki.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay, unaweza kutuimbia hata kanyimbo kadogo, unajua, ili watu ambao wanakufahamu wasikie kisi unajua kuimba.
Oh, kwanza sauti yangu iko sawa sasa, unaona hata ninavyoongea sauti imeenda, yes. Ila siku nyingine nitawaimbia vizuri sana. Yeah.
Okay. Okay, so swali ya pili, unajua Marekani kila mtu ana vitu vingi vingi, like kwa sababu unatembeza gari au ndo haujawahi hata kujua kuhusu kutembeza au unatembeza?
Natembeza lakini sijakuwa na kibali cha kutembea kihalali.
Okay.
Yeah.
Okay. Kimarekani hapo umeshakuwa miezi ngapi au miaka ngapi sasa hivi?
Mimi na miezi 7 sasa hivi.
Okay.
Ndio.
Kuhusu wazazi wako hapa au ni wewe peke yako tu ambao unaishi hapa?
Mmoja wako hapa tuna na familia na mmoja huko na wengine kwa Afrika.
Okay.
Yeah.
Unajua ni kijana na ilikuwa tu nini? Tuweze swali like wanapenda wajue, unajua nyi wasanii hamkuwa kina mwanamke tu mmoja mmoja, mnakaa na wengi wengi, so tunapenda tujue kama Kid Boy kweli yuko single au ndo ako katika mahusiano ili sote tujue.
Swali kama na hizo mbona kila siku nikipata kwenye interview mnaniuliza. So, unataka ni yani rudia kwanza swali yako vizuri kwanza ili kujibu vizuri.
Okay. So Kid Boy kwa sasa hivi uko katika mahusiano au ndo kabisa kabisa uko single?
Sasa tafakari, niko single.
Okay.
Yeah.
Hakuna hata mwanamke ambaye unaongea naye ambaye like you know, tujue kidogo kidogo.
Mimi naongea na kila mwanamke, si hata na wewe naongea na wewe. Lakini mimi niko single.
Maana kama wale wadada tu ndio unajaza katika simu yako.
Ya mapere. Madada hapa wote ni marafiki zangu, yani mapere, cause napenda sana kuishi na madada kwa sababu wananichangamsha, so vitu kama hivyo. So unaweza kuona hata na mwanamke ukasema da, mbona tuje huko na umepost kitu kama na hiki, kumbe ni pere tu. So niko single.
Okay, so unasema aseme hautongeza kama mtu, so tuseme kama wewe inakuja katika miaka, unapenda watu wa mashangazi au unapenda watoto wadogo wadogo?
Watoto wadogo ni wazuri, lakini unajua mishangazi bwana ni mizuri kwa sababu mishangazi haina longolongo kwanza, cha kwanza, kwa sababu imagine mshangazi akikupenda bwana anakuwa anakupenda.
Ah, sijui mishangazi.
Kwa hiyo watoto wa shuleni wa 2000 da kidogo wanakuwa wanazingua, lakini ukimpenda mshangazi angalau na watoto wawili watatu inakuwa imefiti sana.
Okay.
Yeah, ndio maana hata siku ambazo zinakuja mimi nitachukua mshangazi. Yeah.
Okay, so Kid Boy umetuambia kwamba kama wewe hautembezi gari na kwa sasa hivi unaitamsha kidogo tu.
Yes.
So unatuambia kama umeshawahi kutoka nje ya Idaho au nje ya Twin Falls?
Yeah, natokaga sana. Yeah, natokaga sana.
Kama vile mara ngapi kwa wiki au mara ngapi kwa mwezi?
Oh, nikiamua tu kwa sababu ninapata muda mwingi sana kukaa nyumbani. Kwa sababu kila siku ambayo naenda kazini nikiona niko off, napanga appointment na mtu yoyote nachomoka.
Okay, so tuseme kama vile city gani au state gani ambao wewe binafsi umesha kwenda katika miezi zako 7 hapa Marekani?
Oh, nishaenda Utah, nishaenda sana Boise, nishaenda huko kote. So hata vya kuhesabu hesabu, so.
So tuseme kama vile state gani ambayo umewahi kuitembelea shayo state ambayo maana imekuvutia sana, unasema hapa ndio kweli Kiddy Boy anapenda ahamie kwenye kwenyewe?
Ah, siwezi nikahama kwa sababu napenda sana Twin Falls.
Kwa nini unapenda Twin Falls?
Naipenda sana Twin Falls.
Kwa nini?
Ah, ina mazingira mazuri, pametulia, hapana fujo sana kama state zingine. Kingine kama nilivyokuambia, kuna wanawake wazuri, madada wazuri na pia mshangazi. Da, mimi napenda mshangazi serious. So ndio maana sasa nikatoka hapa. Yeah.
So kile unapenda tuambie sasa hivi maana Twin Falls, kama unapenda kweli mshangazi, ilifo kuja Twin Falls upate mshangazi mwenyewe mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Unapenda waambie watazamaji sasa hivi.
Ah, kwanza ukiangalia Twin Falls hakuna ni mshangazi sana. Lakini mimi kwa hao ambao wako hapa nawapenda sana. Ndio wananivutia zaidi.
Okay.
Yeah.
So tumesikia kama wewe umekuja hapa na familia yako unaishi katika sasa umetokea katika familia ya Kikristo au umetokea familia like ya familia gani?
Ah, unajua sisi familia yetu inaweza nikashinda kuhadisia hapo kwa sababu sasa familia yetu sisi tuseme kama babangu mimi alikuwa sio Mkristo.
Okay.
Alikuwa ni Mbahai. So sasa sio tu tulivyokuwa kule kila mtu alikuwa anafanya kisha kuwa mtu mzima anachagulia kanisa mwenyewe, lakini kama mimi nilikuwa siingii sana kanisani, yani kokote nikitaka nikienda hata yani katika hata dini ya Kiislamu nishaingia, zote hizo nishaingia, lakini kwa hapa Marekani niko naingia katika kanisa la Kikristo.
Okay. So tuseme Kiddy Boy ameokoka. Si ndio hivyo?
Anaingia kanisani, mimi nakuwa naokoka tangu kitambo sana. So hapo sasa nikakuelewa kwa sababu mimi niliokoka kitambo sana.
Okay.
Yeah.
Umeshabatizwa?
Hamna, bado sijawaza hivyo.
Okay.
Yeah.
So swali lingine ambalo tunapenda tukuulize ni swali kuhusu kitu gani unapenda yetu wengine ambayo tunayo, like hapa Idaho unategemea kuwa nani au malengo yako ni nini hapa Idaho especially?
Ya kwanza Idaho, nataka kwanza niwe msanii ambao nimemiliki Idaho yote. Kwa sababu ninavyojiamini na ambapo nimetoka, nikifika hapa nikifanya kazi vizuri kwa serious bila kujali pesa ninazozipata kwenye makampani, basi nitakuwa msanii mzuri sana. Na unajua mtu huwezi kuwa msanii mzuri sana kama hujaishi na watu vizuri. Lazima uzoe na watu hata kama mtu anaweza akakufanyia hiki akafanya hiki, lakini jaribu kuishi na watu vizuri, kwa sababu hata mtu alikuwa anakuchukia, jitahidi akupende. Kwa sababu gani? Maana mimi ndio maana naweza kusema, ndio maana wote ambao wako hapa ni madada, kwa sababu wanachokitaka wote wao ni kama vile marafiki zangu, kwa sababu wanaweza kanisupport kwa hili. Ah, mbona hapo umeimba vibaya? Kisha sema nimeimba vibaya tayari shanikosoa. Ah, video nimechukia hii hivi na hivi. So kwa sababu ni watu wa karibu, kwa sababu mtu ambaye sio wa karibu aweza kukufanya nini? Aweza kukufanya akushaurie. So ndio maana niko na deal sana na watu hapa, nizidi kuwa karibu na wao ili muziki wangu uende mbali sana. Nataka niwe msanii ambao kidogo nina level nzuri kwa hapa kwetu Idaho, kwa sababu najua Idaho hakuna wasanii ambao wako hapa, maana nishafanya utafiti sijaona.
Okay, so unasema kama Idaho hakuna waimbaji. Tumekumbuka siku moja umefanya like mix na mwenye hii company na like ilikuwa nyimbo kuhusu dada ambaye aliolewa. So unasema hakuna wasanii, so unapenda useme nini? Kwa sababu tumeona umefanya video na msanii wa Idaho, so unasema hapa Idaho hakuna wasanii.
Ah, sawa, samahani, unajua huyu ni bosi mwenye hiki kitu, so itamtana kidogo.
Aha.
So yeye sio msanii, ila yeye ni mtu ambaye anasupport wasanii, anafanya vitu vya fashion kama kawaida, lakini alitamani ilitakiwa nifanye mimi ile ngoma.
Oh.
Lakini akasema hapana, kwa sababu dada yake tuseme mwenye ile ngoma alimlazimisha sana, ah, kaka nataka na ufanye nini, uingize vocal. Ah, naanzaje hicho kitu na sofa ni yangu. Kwa na ndio maana hata mimi mule sikuimbaga tena sana, nikawa nimeshika kama ilikuwa ni chorus tu, nikaacha kila kitu. So lakini yeye anafanya yake na mimi nafanya yangu, so hatuwezi tukaingiliana. Kwa hiyo naweza nikamweka iko ni msanii kwa sababu yuko kwenye mambo ya entertainment, lakini bado sana, yeah.
Si msanii.
Ni msanii lakini katika mambo ya uimbaji hapana. Yeah.
Okay. So tunajua kama uko msanii ambao uko hapa Marekani, tunaweza kuuliza swali fulani kuhusu umesha kuongea na wengine wasanii katika state zingine, wamesha kujibu au like hakuna mambo yote ambayo inaendelea kuhusu wewe na wengine wasanii katika state zingine?
Oh, mimi naongea na kila msanii ambao unajua yuko hapa, ambao unamjua wewe, kwa sababu tuna group ya wasanii wote Marekani, USA, Canada, Australia. Tuna group, tunawasiliana, kukiwa kazi tunafanya, tumeshafanya kazi na wengi, lakini bado kazi zote zipo stop.
Okay.
Ila kazi tunafanya, tunawasiliana kama kawaida. Yes.
So napenda uniambie kama wewe unahusiana na wasanii wote hapa Marekani na wasanii wote ambao Canada, watu ambao wako Australia, hata maulaya Ulaya kule.
Yeah, sure. Yani ukijua msanii ambaye yuko Canada, yuko Australia, yupo hapa sijui wapi Marekani, tunawasiliana naye.
Mm. Okay. Okay. Okay, napenda kuuliza ingine swali gani, like lugha gani ambayo ukiimba kule unakaa sema hii lugha ndio najiaminia maana naimba vizuri sana. Because unajua unatoka Afrika, Afrika kuna lugha mingi sana, Kibembe, Swahili, French.
Lugha. Mimi napenda sana kuimba Kibembe.
Oh, okay.
Siwezi nikaacha lugha ya kwetu, lakini like ambao naandikaga vizuri sana naonaga ni Kiswahili zaidi.
Okay.
Ila napendaga sana kuimba Kibembe.
Kibembe. So tuseme kama vile wewe ni mwimbaji, kuna watu ambao wanaimba reggae, kuna watu ambao wanaimba dancehall, kuna watu ambao wanaimba hip hop.
Yeah.
So if like genre gani ambayo wewe una focus sana like hapa Marekani?
Mimi nipo kwenye R&B lakini ninataka nihame niende kwenye Afrobeat.
Afrobeat.
Yes.
Wewe ni mchezaji? Kwa hiyo ile utaanza kudunda dunda gisi wanadunda dunda. Yeah.
Unajua kuimba sio lazima ucheze. Unajua unaweza ukacheza ndio, unajua kucheza ni mazoezi.
Lazima ucheze kwa usanii. Okay.
Unajua nikishakuwa nimeandaa wimbo naenda kuchukua dansa.
Hata kuimba nako ni mazoezi.
Unajua ninaweza nikaa kwa mfano hata na wewe tuseme hata mtu yeyote yule akiamua anaweza kaimba. Kwa mfano mimi nimeandaa wimbo wangu naona huu wimbo lazima nifanye dance hapa, lazima niue.
Aha. Aha. Mm.
Bora nifanye mwezi niko kwenye mazoezi wananifundisha nishike hata viwili vitatu ili nifanye nini. Ndio maana unaonaga watu wanajiua, anakaa ndo MC kumbe siri ipo. Kwa hiyo inakuwa ni kuforce. Yeah.
Okay. Okay. So like tuseme wewe like maneno gani ambayo like unapenda kuimba kuhusu sana kuhusu like moyo kuvunjika moyo, kuhusu mapenzi, au unapenda kuimba tu vitu ya kuhusu like masherehe sherehe, like vitu gani ambavyo unapenda kuimba sana katika muziki yako?
Mimi napendaga sana kuimba nyimbo za kuachika sana.
Umeachika?
Hapana.
Umeachika sana?
Hapana, nazipendaga. Na napendaga nyimbo za kushauri sana. Yaani nikisema kushauri madada wetu, hao madada zetu ambao kidogo wako chini tu. So na kushauri katika watu katika misingi ya kimaadili mazuri. So lakini napenda sana kuimba nyimbo za kuachika kwa sababu mimi siwezi nikaimba nyimbo ya kumbembeleza mwanamke sana sana.
Okay.
Sina hiyo haja kwa sababu huyu ni ushamba. Bora niachike na utajua sasa huyu jamaa ameachika. Na ameachia ngoma ya kuachika, yes.
Okay. Ndio maana umesema uko single kwa sababu umeachika mara mingi sana.
So hivyo nataka nikuoneshe mfano.
So tuache hivyo, sio mfano.
Unajua mimi muziki hakuna, hata nikwambie muziki wa kuachika ambao uwaga mtu anaimba na hisia.
Mm.
Unaweza kuwa hapo kwenye kalamu unaandika ni chozi na kutoka sana, unakuta unaimba na ile hisia na kukamata.
Au umetoka na hisia kati ya hujachika au hujakuwa kwenye mapenzi.
Yaani kinatokeaga kwanza ukiachika ndo vizuri, ukija kutoa ngoma hivi. Yaani watu wanasema huyu jamaa alisaidia, yaani walimsaidia nini? Lakini ukiwa kidogo huko kwenye mahusiano hata ukiimba ile ngoma ule ambao uko naye utasema huyu jamaa sasa nizunguka kwa sababu anaona kama vile uko serious na mapenzi. Atasema huyu jamaa anaimbaje ngoma kama neno wakati yupo kwenye mapenzi na ina maana mimi hanipendi huyu mtu. Lakini ukiwa umeachika ukiachia ngoma kama hivi, mimi nikiwa niko single, nikitoa ngoma kama na hii, inaenda sana.
Aha.
Alafu naandika kwenye melody nzuri sana inakuwa ndio yani.
Inaenda. Okay. So swali lingine, so Kiddy Boy, tunajua kama wasanii wengi hawakuwa na talent ya kujiandikia. Kuna watu wengine wanatuma nyimbo Afrika, watu wanaandikia.
Yeah. Yeah.
So tunapenda tujue kama Kiddy Boy, wewe ndio unaandika zile nyimbo au kuna mtu fulani ambaye anakuandikia zile manyimbo ambayo zote ambao unakatoa.
Swali nzuri sana. Kwa mimi naweza nikakwambia sijawahi kuandikiwa nyimbo au kupangiwa sauti.
Really?
Really. Najua hata unaweza kauliza kila mtu ambaye ashawahi kunikuta studio, anaweza kukwambia sijawahi.
Okay. Mm.
Na kwanza mimi sina mazoea. Mimi waga sina mazoea kwanza hata kuchukua kalamu kuandika. Huo ni ukweli.
Really?
Kweli serious, niko nakwambia kweli.
Okay.
Nikikaa kwenye mic nikisema eti ninafikiria idea naanza nimwimbie Ana amevaa wigi ya hivi, amevaa nguo like hivi chini.
Yo.
Na kuangalia tu papu na kuchora. Tena kwenye mic tu.
Mm.
Naanza sasa hapa nawekaje chorus.
Mm.
Ana ni mtu anapenda kanisa lakini da vipodozi hivi na hivi naenda nitaingia hivi nitaenda hivi, kwa unakuwa nimekupata na kutengeneza chorus na blind ambayo inakufanana na wewe, verse tunatereza na bila hata kuandika.
Ah ah. So unapenda tuambie kama wewe auandikagi ni kabla ya idea inatokea katika kwenye kichwa, wewe una like unatoa tu muziki pale pale.
Mara nyingi siandiki wimbo kwenye daftari au kwenye simu, hapana.
Okay.
Mara nyingi yani nikishasema nimepata idea, naweza nikachukua kwa mfano idea nikasema da, idea mti huu hapa, huo mti, kwa sababu idea inakuwa ni kitu unatunga hii mic niimbie mpaka nitengeneze wimbo kamiliki.
Mhm.
Unaangalia hii mic vipi?
Mhm.
Naandika nitaimbia kuhusiana na mic ya IYC.
Okay.
Naandika papo naweka, afu naenda sasa nyumbani.
Okay, Tunajua kama kweli wewe ni mtu ambaye like unaandika nyimbo zako, una shoot ma video.
Yeah.
So mtu gani ambaye ako like anakuhudumia sana kimziki, kama yule producer wako, mtu ambaye anakufilm ma videos, ni mtu gani ambaye like ako sponsor wako mwenyewe ambaye tunasema okay, huyu kweli ni sponsor wa Starboy?
Oh, sponsor kwa upande labda tuseme mtayarishaji wa nyimbo zangu na video zangu au sponsor tuseme management team ama vipi?
Kwa sasa hivi tuseme kama mtu ambaye ako behind your shirt, like mtu ambaye anakusaidia like a producer, like somebody like ambaye ana rekodi nyimbo zako, ya huyu mtu ambaye anasimamia like iko kitengo.
Oh. Yeah, mimi nasaidiwa na Eta Sound. Lakini mimi na maproducer wengi sana ambao nafanya nao. So lakini yeye kwa sababu ndo niko karibu naye sana, mara nyingi ndo nyimbo, kwa sababu ndo nyumbani na rekodi, anafanya mixing baadhi ya nyimbo, lakini nyimbo nyingine natuma kwenye maproducer tofauti tofauti. So ila yeye ndo anani-inspire sana kwa sababu ananipatia mashauri, hapana, unajua mimi ni msanii, fanya hiki fanya hiki, japo na management pia wananiambia fanya hiki fanya hiki, lakini yeye ndo mara nyingi, kwa sababu najua yeye ni mwanakwaya, mimi sio mwanakwaya, waga hapa kidogo tunabebana kwa hilo, ila anani-inspire kwa vitu fulani, fanya hiki fanya hiki fanya hiki, fanya hiki sio vizuri, basi ya.
Yeah. Tumesikia umesema una like kama kuna management team, kwa sababu mimi sio mtu wa hivi vitu sana, sijui vitu vingi vingi.
Yeah.
So watu gani ambaye kweli like uko miezi 7 hapa like Idaho like Marekani. Sasa umepata like umesikia kama kweli una timu na tumejua kama una miezi 7 hapa Marekani. So tunapenda una timu gani, like watu gani ambao katika management yako timu?
Ni watu tu, majina ya watu ama tuseme ya watu aina gani, yani sijaelewa.
Watu wa aina gani? Yeah.
Ni watu ambao kidogo wanajua mziki, wanajua kutoa pesa, unajua management ile ambayo inatoa pesa. Sorry, inatoa pesa ya kutoa pesa za kufanya kitu chochote, kwa sababu imagine nilivyokuja Marekani nilitoa ngoma nyingi, nilikuwa niko na zimix. Kwa sababu gani? Nilikuta watu wako huku kutoka Afrika na nilikuwa na management yangu ambao kidogo wako kule na wengine wako huku, na bado tunazidi kushirikiana na kazi bado zinaendelea. Lakini kama nilivyokuambia, mwingine ambao kidogo alikuwa anataka ajiingize kwenye timu management yangu ni Eta Sound, lakini kidogo hawajamkubalia, bado iko pending.
Okay.
Yeah. So ni masuala ya huko, sijajua kama watakubaliana. Wakikubaliana mimi niko tayari. So timu yangu iko vizuri sana, na unajua hii ni nchi ambayo tumekuja, ni nchi ya ugenini. Huwezi ukaja tu utoe ngoma tu sasa hivi na jirani yako hapo akusikie, ni ngumu sana, kwa sababu watakao kusikia ni wale ambao walikuwa wanakujua na kule ambapo umetoka tena ndio watakusikia.
Yeah.
Lakini ndio maana nakwambia eti lazima tutumie njia, mbinu na kitu ambacho kitakuwa rahisi sana watu wajue. Na nashukuru Mungu, kila mtu unajua, hata mtu akikwambia eti tunasikia unakuwa kama msanii, tayari ushaanza kujua hivyo. Kwa kipindi utakavyotoa ngoma unakuta anaanza kufuatilia fuatilia sasa. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunafanya mpaka sasa hivi.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
Okay. Vile vile tuko katika maswali ya like your label and stuff like that. So tunapenda kujua, tumeona kama leo ETV IYSI Sign imekuwa mpya pa Idaho, ndo TV ya kwanza ambayo tumejua kama ndo tuko kwa katika maswali ya kuhusu ma brand na stuff like that. So hapa tuko katika IYSI Sign TV na hii ni TV mpya hapa Marekani, like sio Marekani nzima, tunasema hapa tu Idaho. So tunapenda kujua like ilikuwaje wewe ukapata hii connection ukaonekana katika IYSI TV na amekuwa mtu ambaye amekufuatilia sana. So imekuwaje like historia yenu kuhusu like how did you meet like mtu wa IYSI TV, like mlikuwa marafiki, mlikuwa tunatarajia Afrika au mmekuja kujuana mmefika Marekani na ikatokeaje like, amefika mpaka hapa 24 juu yako wewe?
Oh, umeuliza swali nzuri sana. Unajua msanii ukishakuwa msanii lazima watu wengi, watu mbalimbali waga wanakufuatilia. So hata kipindi nilivyokuwa niko Afrika tuliwahi kujuana, na before niko Afrika niliwahi kufanyia promo ya nani ya TV yake.
Oh.
Na hatukuwahi kuonanaga tuko Afrika, huo nisidanganye, lakini nilikuwa niko nafanya kazi nzuri, akaona mbona jamaa unafanya kazi nzuri.
Okay.
Kipindi hata alikuwa hajakuwa hata na media, alikuwa na maana ni mtu mwenyewe anafanyaga biashara tofauti tofauti.
Okay.
So nikawa niko navitangaza kupitia mziki, tukafanya mziki, tukawa tunajuana kwa upande huo. Lakini kipindi hicho tulikaaga muda mrefu baada ya kufanya ile promotion ya vitu vyake vikaenda kweli. Nilivyokujaga, alivyojoga tu tena niko huku, akawa baada ile post post niko nasikia ushakuwa tena uko hapo Idaho tena, mbona mimi ndo nyumbani.
Ndio nyumbani.
Akasema, nikasema ati fresh sana ya. Mara ya kwanza akaja tukakaa huku, ya pili hii ni mara kama mara ya nne. So mpaka sasa hivi anaamua kuja na hivi vyombo kunifuata.
Oh, okay.
Kuna so yeye tu, kwa sababu kuna watu wengi, lakini ile tu bado ni mpangilio. Kuna watu wengi ambao wanahitaji Kuja kufanya interview kwa sababu ushakuwa mtu ile, unajua sisi tunakuwa unakuta hata niko nakula ugali na post kitu hivi na hivi nafanya hiki, watu wanaona mshamba ule, lakini hiyo ndo kazi ambayo tuko nayo.
Ah, yeah.
Hata ukiniona mimi niko kichaa fresh, mimi vina kuangalia, so lazima watu wanifuatilie, na ninajua watu wengi wataingia Mtwin Falls na kitu ambacho tuko nacho tuko nataka tubadilishe hapa, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumekuja kuona like viko nyuma sana na lazima tuviweke kwenye mstari, kwa sababu najua japo najua kuna vingi ambao watu walishavifanya na vingine hawajavifanya.
Una promote vitu vyako, yeah.
Kwa pale ambapo hatujatengeneza tutengeneze, na kama sisi tukishindwa kutengeneza wengine watakuja, kwa sababu lazima tutaandaa hata wasanii wengine watakuwa kwenye lebo ya.
Okay.
Yeah.
Well, tushasikia mengi kuhusu Kidi Boy na kwenda ametokea na nini.
Yeah.
So swali ambayo anafuatia tutakuwa kumuuliza Kidi Boy, like tunategemea wimbo mpya, like what's the plan after this, like una nyimbo ambayo unategemea tegemea sasa hivi au?
Nyimbo zipo na nyimbo ipo ambayo nataka nitoe, afu ni collaboration.
Okay. So ni nyimbo, like ni nyimbo ni wewe peke au umecollab na mtu?
Nime collaboration na mtu.
Mtu gani? Unaweza toa siri kadogo au tujue ni mtu fulani?
Ni mbaya sana kwa sababu unajua bado ni mapema sana, lakini unajua bila napeleka sana nije nitoe taarifa, kwa sababu hii interview kwanza ni nimestukizwa. Unajua mimi sitoagi taarifa ya ngoma. Ukishaona nimekuja kutoa jina ya wimbo kwenye media, yani jua tayari kwa nimeshaambiwa tarehe fulani tunaachia.
Yeah.
Sasa nikija kusema na wakati inakuja kuwa kama vile ni usumbufu watu.
Okay.
Unajua nikisema hapa jina ya wimbo ni Angelina kwa mfano, na inatoka siku fulani, alafu nafika ile siku kule wamenibania no kutoa ngoma, inakuwa iko shida, lakini collaboration ipo na alafu ngoma ni kali sana.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Alafu naamini itafanya vizuri hapa kwetu Marekani. Yaani hapa Marekani sio hapa 24.
Oh, okay.
Yeah.
So hiyo beat ni beat ambayo iko katika like instrument ya No, sipendi kujua nyimbo, napenda tu kujua instrument.
Kwa hiyo sasa wewe unataka ujue sasa wimbo.
Like unajua ulisema sema wewe like normally unaimba.
Hata nikutoe haka, tuachie sana. Sasa tuko ni media. Itaenda hiyo fresh.
Okay.
So, yeah.
So wewe unasema like kiunafsi wewe unaimba R&B, so unasema uko mtu ambao unapenda kuwa katika nini genre ya Afrobeat. So hiyo nyimbo mpya like ni R&B au ni Afrobeat? Kwa kitu kadogo, like you know kadogo.
Hapana. Yeah, so ni R&B ambayo ipo kwenye nani 7.
Zebe, so like Fally Ipupa, Angola, like something like that.
Yeah, kama vile kama Fally Ipupa vile.
Okay.
Lakini kwa ndani piano
Amapiano kwa mbali.
kwa mbali, lakini ni 7 ambayo ni nzuri sana. Imekaa kwa kisasa, yes.
Okay. Asante kwa kutuambia hivyo. Tunapenda tuambie wote asante kwa kutazama TV yetu ya IYC Sun TV, na tumefika mwisho wa interview yetu. Asante sana na Mungu awabariki.